We, my people, how are you ni? Munasemaje? We, hadi mimi hapa ati wakanisukumia kaugonjwa, kakanishika koo, isikuje kuwaambia ukweli. He, na mimi sitakubali. Hapa lazima niwaambie ukweli. Tulisema kwa hii channel tunasema tuna analyze kitu ya ukweli na kitu yenye iko, na kama haiko inakuja. Niliwaambiaje? Niliwaambiaje? DCI Ibrahim, my instincts zilimkataa, zilikataa, zilikataa. Let me tell you my people, huyo Ibrahim is one of the sponsors wenye wanasimamia Chorea. Kama hujui jua saa hii. DCI Ibrahim mwenye anajiita ati DCI mkubwa wa ma DCI, nawaambia saa hii huyo ni mmoja wa wale ambao wanasponsor Chorea, na si wadanganyi. Wacha siku moja tuweke Chorea chini, alafu hiyo simu ya Chorea ichukuliwe na simu ya Devu aangalie hiyo namba ya huyu Ibrahim kwa hiyo simu ya Chorea, atapatikana hapo. Siwadanganyi. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Umesubscribe? Subscribe, nikuambie maneno hapa. Subscribe to this channel my people. Subscribe to this channel. Uhondo sikupite, ukweli sikupite, hapa ni ukweli. Subscribe, usingoje, usingoje nikuambie. From your heart, just subscribe. Na ukisubscribe, chochote ambacho nitakuwa naachilia kitakufikia kwa wakati. So, huyu Ibrahim alikuwa ameshapanga na hawa maofisa wawili wakuje wamalize Ofisa Charles ndio mama Chorea apatikane. Ukweli lazima usemwe. Anakuja as in form of mkubwa wa ma DCI, ati anakuja kusave Njagi, na kumbe anakuja na mission yake. But sisi Mungu wetu hatuachangi. They planned to kill Mr. Charles, but haikuwezekana. Njagi alikuwa mission. Wakati ambapo Chorea alisema anataka kuwapa 200K wagawane kila moja mia mia. Kama bado wanavurutana pale, wakakuja wakageuka, wanageukia sasa Senior Dev na Charles wawapatie pesa, wanataka pesa hiyo 200K ndio baba ya senior aletwe, waachilie baba ya senior. Wakati ambapo Chorea ndiye alikuwa anataka kuwapea hiyo pesa. So vile Charles alikataa hiyo maneno yao, wakakuja sasa wanaekelea akina Charles sasa wao, sasa Senior Dev ndiye anafaa atoe hiyo pesa. Katika ile mvurutano, huyu mwingine wa jacket ya red mwenye alikuwa kimbelembele, huyo ndio jangili. Na huyu Ibrahim alikuwa anajua anatupea majangili. Na mission yake ilifail na itakuwa itafail. Katika ile harakati ya huyu ya wa red, sijui alikuwa anajiita Officer George ama huu. Katika hiyo harakati anapiga Charles. Yaani we thank God kwa sababu ni risasi ya mguu. Ni Mungu tu wetu anatukumbuka. Officer Charles anaweza move kwa sababu alipigwa risasi ya mguu na hata kufa, and he's going to become out stronger than ever. Na hiyo mission mpaka tutamaliza. Tutamaliza mission. Kwa bahati mzuri, the prophecy of Elijah, it came true. Njagi kumbe pia alikuwa mission. Sasa walidai 200,000, wanataka kuulia Officer Charles kwa 200,000. Wako wapi sahi? Si wao ndio wameumeria. Wao ndio wameumeria. Mungu hatuachangi, Mungu wetu hawezi tuacha. Mko wapi? Mmekula hata 200,000 yenye mlikuwa mmeambiwa kweli? Si mmeiacha? Majangili wakubwa.
Wako ndani ya serikali ati ni maserikali ati no. Nonsense. Kufeni, kufeni na huko. Kufeni na huko. Sisi wetu hawakufi. Ours will not die. Nyinyi, kwanza Chorea wewe ndio ukitaanguka tu. Ikiwa OCS alikuwa anajigamba kwa wapi sahi? OCS alikuwa anatishia hadi IPOA. Ako wapi? Ako wapi? Ujanja wa nyani ulimaliza ukaishia jangwani. Ako wapi sahi? Mnamusikia? Hadi anatishia mafansi kwa kidnap. Ako wapi? Nani alikidnap mwingine? Sahi ako wapi? Jiulize sahi ako wapi? Ikiwa OCS tunaweza mnasa na akufe, who is Chorea? Who is Chorea? Hiyo mission mpaka tamaliza. Officer Chacha ataenda hospitali na hata kufa na kuta kitu itamtendekea. Hata kama amepigwa risasi ya mguu anaenda kupona, na nimewahakikishia hapa anaenda kuja kuwa stronger than ever. Na hiyo mission mpaka tamaliza. Ehe. Tutamaliza mission. Officer Njagi, good. You did a good job. You are on the mission. Huyo Chorea ndiye alikuwa bado. Sasa ni vizuri saa hii, Officer Njagi, hata saa hii Officer Charles apone na turudi mission. At least saa hii umejua penye makazi yao umeyajua, penye wanatembea umejua. Yaani ulikuwa unawapimia. Yaani ulikuwa unajiingiza ndani ya gunia, unakaa hapo mpole, kumbe wewe unajua tu hiyo unafanya hapo. Ulikuwa unatupimia, si ndio? Si ndio? Very good. Very, very good. Hey. DCI Ibrahim, it shall never be well with you. Kuja kutuletea magaidi, waende wamalize Senior Dev na Officer Charles. By the way, hao walikuwa na intention ya kumaliza Officer Charles na Senior Dev. Walikuwa wakuwaua. Ndio mission hii, ndio hii kesi isifuatiliwe, ndio hizo mission ziishe. Lakini Mungu wetu naye ni nani? Ameleta Njagi, amemalizana nao kwanza. Amemalizana nao. Hiyo mission ni yetu, lazima tutaimaliza kwa jina la Yesu. Hakuna kitu itaendekea Njagi nani ofisa na Charles ataenda hospitali atapona, na tunaenda kurudi stronger than ever. Na huyu ofisa wa Red Nine, tamaa ya pesa imekufikisha wapi? Ona penye uko sahi, imekufikisha wapi? Tamaa ya pesa, pesa. Umekufa bila kuionja. Umekufa bila kuionja. Yaani mlikuwa mnataka mwanze kusumbua tu akina Charles ati 200K. Mnataka 200K. Yaani mmebadilisha maneno, badala ya Chorea kuwapea 200K juu Charles amekataa hiyo hongo yenu 200K. Mmekuja mmebadilishia nani? Mmebadilishia Senior Dev na Njagi ati anataka. Chorea anataka 200K kutoka kwao ndio baba wapewa wampe. Nonsense. Ni serikali gani yenye iko ndani hii serikali ya Kasongo hii mbaya sana? Serikali mbaya ya malafi, mafisi peke yao. Mafisi. Mlikuwa mna plani mwende muue. Nyinyi ndio mmekufa. Back to the center. Na nilisema tu back to the center. Nyinyi ndio mmekufa. Hata kabla muonje tu, hata hiyo 40K yenye mmepewa hiyo hamjaonja. Meaning you have gone to a wrong mission. What you are going to do was wrong. Na Mungu wetu naye anatukumbukanga. Eish. Na hii yote inaletwa na Ibrahim. Ibrahimu, penye umetoka, ukae huko na usiwahi onekana hata kidogo na hiyo serikali. Hatuhitaji serikali yako. Sisi tulikuwa tunafanya mission zetu vizuri, tuna haya tu maofisa wetu wanakuja kutusaidia. Wewe umeenda kutuonyesha maofisa wako, kumbe umetuonyesha majangili. Waende wamalizia kina Senior Dev kwa msitu. Shame on you. Shame on you mara 200. Ati DCI Ibrahim.
Wicked world, wicked people. Like DCI Ibrahim, you are wicked, so wicked. It shall never be well with you. Kwenda kutuletea majangili wa in form of officers waende wamalizie kina Senior Dev kwa msitu. Shame on you. Ni mbaya sana my people, very bad. Lakini Mungu wetu naye hatuachi, amefanya kila kitu vice versa. What they were expecting to, chenye Ibrahim alikuwa ana expect kusikia, hana habari, hata isikia hiyo habari, atasikia in vice versa, ataisikia other way round. Alikuwa ameplani maofisa na Dev waende wauawe, lakini wake wenye alituma ndio wameuawa. Good. Mungu wetu ulala. Our God, you never sleep. And our God will never sleep. Kwa sababu Senior Dev anamfanyia kazi. Officer Charles amejitolea na roho moja kumsaidia Senior Dev. Na mwezi mlipa na kifo. Kifo saa hii no. Kwa Charles na Senior Dev hamtaona wakikufa. Hamtaona wakikufa. Mimi nakasirika. Nakasirika. Ofisa hii DCI Ibrahim Olo, tusikuone tena kwa hiyo studio ati unakuja nini vitu vingine. Njagi amekuja mwenyewe. Hatujamtafuta, alikuwa mission. Alikuwa mission na umemuona, so usimtafute. Mwenyewe ataripoti kwa kazi vile inafaa. Eish. Nuko na huyu mtu. Wewe unataka tunaenda tu vizuri na mission zetu. Unatokelezea wakati wewe ni mkubwa ma DCI, unataka kuanza kuharibu kila kitu. It will never happen. Hakuna kitu itaharibika. Hii mission tutaimaliza na chorea mpaka ende 6 foot chini. Ndio tupumzike, ndio tukue na amani. Chorea must go down. Ikiwa OCS sahi ako down, who is Chorea? Who is Chorea? Kama Mungu hajasema huyu mtu anakufa leo, hawezi kufa. Kama Mungu amesema Charles hata wampige hata risasi ya wapi, hata kufa ni hata kufa. Mungu unaenda pale kwa hospitali, guza hiyo mguu ya Officer Charles apone. Asiwekwe ati asiwekwe ma scratches, asijui nini kwa mguu, sijui chuma nini nini, asiwekwe hiyo kitu. Ikiwe tu kidonda kipone na kirudi vile mguu irudi vile inakuaga. Na arudi mission. Hiyo mission tunaimaliza. Na saa hii tuko na mwenye anajua hadi vile wanatembeanga, Mr. Njagi. Anajua kila kitu saa hii. Hakuna chenye mtatuficha. Ai, look at these people. Hii yote imeletwa. Yaani Ibrahim ulikuja na urogi, uchawi wote kwa studio ya Senior Dev. Yaani vile uliona tu wakina Charles ukafanyia uchawi wote. Hadi Charles wameendanga mission wanakuwa confused. Dev anasema hii, Charles anakataa. Dev anasema hii, Charles anakuwa against it. Dev anasema wacha tusiende mission, Charles anasema tuende. Yaani mkawatumia maroho hata za kutoelewana, wasikuwa wanaelewana kwa mission, zimewarudia. Na ninajua mlikuwa mko na intention ya kuua Senior Dev na Charles. Ndio wakishakufa muende mama ya Chorea na ndugu yake. That was your plan. Juu sasa wakikufa hakuna mwenye mtafanya naye kesi, ni wale mama Chorea kuachiliwa tu. That is all. Na hiyo ndio mlikuwa mnataka, but no, it will never happen, no. My people, huja subscribe mbona? Hapa tunasema ukweli. Na kama si ukweli leo, ukweli inakuja. Niliwaambia roho yangu haipendi huyu Ibrahim. Na si mnaona matokeo? Ukweli si umejulikana? Unangoja nini sasa? Wacha Mungu achukue kidole yako na aende tu agonge kale kakengele, ka subscribe tafadhali. Nitafurahi. Yaani ukisubscribe tu Yaani utakuwa umenisaidia mahali pakubwa kwa maisha yangu sana. Subscribe, view, comment, like the video and then you share. I will be a very happy woman. Oh. I will be a very happy woman. Eh? Hey, na homa zishindwe, tunataka kusema hapa maneno ya ukweli. Mipango zao zimefeli.